E bana, yule mshambuliaji au unaweza ukamwita kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa anatajwa sana au anaongelewa sana kwamba ni mchezaji ambaye ni kama amesajiliwa na wachezaji wote wa Yanga. Sasa rasmi jana usiku ameweza kutambulishwa kwenye klabu hiyo ya Yanga. Nadhani mpaka hapa utakuwa unanielewa namzungumzia mchezaji gani. Hapa namzungumzia Mamadou Doumbia ambaye ametambulishwa jana na klabu ya Yanga. Sasa klabu ya Yanga imetambulisha usajili wa kiungo fundi Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia huyu ni raia wa Ivory Coast. Nyota huyo aliyewahi kuzitumikia FC Majesty ya Burkina Faso na Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech. Pengine ni mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Yanga katika dirisha hili. Kwa nini? Kwa maana aliyefanikisha ujio wa kiungo huyo ni Stefan Aziz Ki ambaye wakati yuko kwenye mchakato wa kujiunga na Wydad alimwambia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kuhusu ubora wa Doumbia pamoja na kuwa alikaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na mgogoro wa kimkataba na timu yake aliyokuwa anachezea kwa mara ya mwisho. Lakini baada ya kupewa taarifa, bwana Engineer Hersi akawasiliana na mchezaji na kuandaa taratibu za kumleta Dar es Salaam, ambapo baada ya kutua alimpa nafasi ya kufanya mazoezi na timu kabla ya kumsajili. Doumbia ni kiungo kiraka ambaye anaweza kutumika katika eneo lolote kati ya namba 6, lakini pia anaweza akacheza nambari 8 na anaweza akacheza pia nambari 10. So huyu ndo mshambuliaji au kiungo mshambuliaji au kiungo kiraka ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga. Mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 25-26, unaweza ukasema hawapoi kutokana na kasi yao kwenye utambulisho wa wachezaji wapya. Huyu anakuwa ni mchezaji wa 4 kama sio wa 5 wa kigeni mara baada ya kumsajili Msabala Conte ambaye ndo alianza kusajiliwa, baadaye akafuata Kouma, lakini pia wakamtambulisha baada ya Kouma wakaja wakamtambulisha huyu anaitwa Andy Borey. Huyu ni mshambuliaji na sasa ni Doumbia pia naye ametambulishwa kujiunga na wababe hao wa jiji la Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba msimu wa 24-25 Yanga ilitwaa taji la Ligi Kuu Bara inayodhaminiwa na NBC likiwa ni taji lao la 31. Baada ya mechi 30 walikusanya jumla ya pointi 82. Unaona? Sasa unaanza kuona ni Yanga hao ambao kila msimu wanakuwa. Waliishia msimu uliopita pointi 78, this time now wameenda 82 na bado wanasajili wachezaji wazuri tena ambao ni hatari. So hawa Yanga wanaonekana kuna jambo bado wanalitafuta, kuna rekodi nahisi bado wanahisi wanaweza wakaziweka. Sasa safu ya ushambuliaji ilifunga jumla ya mabao 83, just imagine. Ni Agasti 3 2025, kwa maana ya jana, Yanga ilimtambulisha kiungo mwingine hatari huyu ambaye ni Mohamed Doumbia kama nilivyokuambia huko nyuma. Nyota mwenye miaka 26, kwa kifupi amekomaa, yani anaweza kujiongoza na kaiongoza timu. Amejiunga na Yanga akitokea Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech kama nilivyokuambia, lakini star huyo ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali na kutengeneza nafasi kwa wengine.
Lakini licha ya kumtambulisha rasmi Agasti 3, 2025 usiku wa jana, inaelezwa kuwa Yanga tayari walishamalizana na Doumbia tangu mwezi Mei mwaka huu. Just imagine, Doumbia anakuja kurithi mikoba ya Stephane Aziz Ki ambaye pia ndo mchezaji ambaye alimsapuza rais kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyu. Hii ni kutokana na akili lakini pia nguvu na uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali uwanjani zikiwemo 8 lakini pia 10 na nambari 6 pale ambapo inahitajika. Huyu mchezaji ni mchezaji kiraka kweli kweli. Wanaposema mchezaji kiraka nahisi unaanza kuelewa kutokana na huyu Mohamed Doumbia kwa jinsi ambavyo anaweza akatumika uwanjani. Lakini Doumbia pia ni mchezaji ambaye unaweza ukasema ligi yetu kama ina bahati sana, ina bahati sana sana kupokea wachezaji wengi wapya na wazuri kwenye madirisha yote ya usajili, lakini katika dirisha hili kubwa ila kwangu mimi binafsi Mohamed Doumbia ndo usajili bora hadi sasa hapa Yanga imelamba dume, top quality. Huyu jamaa ni quality ya juu sana, lakini pia jamaa anagonga namba 8, namba 10, lakini namba 6. So unaona ni jinsi ambavyo anaweza akatumika. Ukizingatia pia wameanza na kocha mwingine kabisa, kwa kocha yeye ndo atajua amtumie namba gani. Anacheza one touch football, nafasi ikija mbele yake anachapa mkwaju. Ni mtaalamu sana wa kupiga mikwaju ya mita ndefu sana. Anaweza akawa hapa akapiga shuti refu sana nje ya 18, mbali sana, sentimita kubwa sana. So huyu mchezaji huo uwezo anao, hata dunia nzima ipingane na mimi, ila naamini huu ndo usajili bora bora wa dirisha kubwa hadi sasa. So kama unabisha, subiri ligi ianze, utaona we mwenyewe kwa vitendo, au utaona wewe mwenyewe the way ambavyo huyu jamaa anaweza nikamsifia kwamba ni kiungo mzuri kweli kweli. Lakini pia huyu Doumbia unaweza ukamwita midfielder pimpa. Kwa maana gani? Huyu ni mtu ambaye ana kasi, hakabiki kirahisi, so kila sifa yeye anayo. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kucheza kwenye maeneo finyu, kupiga mashuti ya mbali yenye usahihi na akili ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Binafsi narudia tena kukuambia mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu, huu ndio usajili bora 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 ambao Yanga wameufanya kwenye dirisha hili kubwa. Yes, ndio unaweza ukasema Yanga wana Balla Conte, Moussa Balla Conte, lakini wana Kouma, wana Ecua, wana Zimbwe, wana Chikola, wana Boyeli na wachezaji wengine ambao Yanga wamewasajili. Ila mimi kama mimi nakwambia Doumbia ataimbwa sana sana sana. Doumbia ana kasi kubwa sana, ana akili, lakini pia ana nguvu ya kufanya mambo yatokee. Halafu anaweza kucheza kama central midfielder kwa maana ya nambari 8 kama nilivyokuambia, lakini pia anaweza akacheza kama advanced midfielder kwa maana ya nambari 10. Creativity yake ni ya hali ya juu. So pale mbele Boyeli ataenjoy sana kupata pasi ambazo wengi mliziona kwa Clatous Chota Chama, this time around mtaziona kwa Mohamed Doumbia. Kama ligi yetu imewahi kuwa na wachezaji wenye uwezo wa kupiga mashuti ya mbali kwa usahihi, basi Doumbia naye atakuwa miongoni mwao. Jamaa anapiga sana screamer. Huyu jamaa anapiga sana mashuti. Nimefuatilia video zake mbili tatu, jamaa anashuti tena maeneo ambayo unaweza ukahisi huyu jamaa hawezi kupiga, ndo hapo hapo anapiga na yanakuwa ni mashuti sahihi. Doumbia amejiunga na Yanga akitokea FC Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech kama nilivyokuambia. Lakini hii habari pia niliripoti muda mrefu sana, mapema mwezi wa 5 nilikwambia huyu bwana anajiunga na Yanga, muda wowote atatambulishwa. So unaweza ukasema hili ni balaa jingine kwa makipa wa NBC Limetua Jangwani. Yanga hongera sana kwa kupata saini ya mchezaji huyu ambaye kiufupi ni kama ni bahati Yanga kuwa naye huyu mchezaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye wengi waliamini hawezi akaja Afrika tena mara baada ya kutoka kwenda Czech, wakajua ndo mwanzo mwingine wa kuendelea kucheza Ulaya, lakini baadaye baada ya kutofautiana na waajiri wake imembidi arudi Bongo akutane na wananchi Yanga. So tutaona kile ambacho nimekuambia hapa, lakini take my word, huyu jamaa ni hatari sana, huyu jamaa ni hatari hatari, moto wa kuotea mbali.